Okay. Jambo, Wakenya, leo tena ni siku nyingine ambao nimerudi nikijaribu kuangazia masuala ambayo yanaendelea kuibuka. Kama kawaida vile mnavyojua, mimi naendelea kufanya ujambuzi na kujiuliza maneno ya hii uchambuzi na kujiuliza juu ya hii serikali ya Kenya Kwanza ambayo ni haramu. Sasa ningalipenda kuanzia kujiuliza hivi na tujiulize sisi wa Kenya na wale wote ambao mnanitazama. Hao viongozi wa Kenya Kwanza wanatuambia kuwa wenyewe wanakubaliana na sisi wanaazimio kuwa hali ya maisha imekuwa ngumu katika nchi yetu ya Kenya. Lakini sasa wakikubaliana na sisi wanajaribu kutuelezea kuwa hii shida iko ulimwengu mzima, it's a global problem. Sasa kama ni changamoto ambayo imeingia ulimwengu wote mzima, najiuliza ikiwa ni kupanda kwa maisha ya gharama na ni ulimwengu mzima, nini inafanya hii inapanda? Ni upepo inavuma kivile ama ni kitu kama ni sarafu, kama ni noti ya kutengeneza, mbona hawawezi wakakubaliana? Kama ni ile kitu tunanunua, kile chombo tunanunua ambacho kilikuwa kinanunuliwa shilingi 10,000, saa hii wanasema maisha imekuwa ngumu, kinanunuliwa shilingi 20,000. Nini inasababisha? Tunaambiwa mafuta ndio inasababisha kila kitu. Haya mafuta inawezekanaje sasa hayawezi yakashushwa bei kwa sababu tunaambiwa ni ulimwengu mzima? Ni nini hii inabadilisha? Hii ulimwengu mzima, changamoto hii inatoka wapi? Inanyesha kama mvua inatoka mbinguni? Ama ni viongozi wanakuja wanakaa wanajadiliana, wanasema hii kitu tunataka kuweka isizidi kiwango hichi cha pesa. Naona wakati watu tunafanya tenders za serikali, kuna viwango vya bei mbalimbali vimewekwa ambavyo huwezi ukanunua ama ukauza kupita hicho kiwango. Nini inasababisha hii ulimwengu yote mzima leaders hawakuje pamoja, alafu waweke wadhibiti viwango vile ambavyo tunasema hatuwezi tukazidi hapa, ndiposa waweze kubalance maisha ya Wakenya ama maisha ya ulimwengu, kila watu waishi kulingana na ule uwezo ambao wanajiweza nayo. Hilo ni jambo naendelea kulizungumzia na najaribu kujiuliza na kujua ukweli na uhalisi wake, lakini bado sijapata jawabu. Because when we are told that something it's affecting or it's affecting the entire globe, I don't understand why these global leaders are not coming together and they discuss the way they do, vile ambavyo wanafanya maneno ya climate change, wanasema wacha tukuja pamoja tuone tutapunguza aje maneno ya climate change. Mbona kwa uchumi hawakuji hivyo? Kwa vile kila kitu kama ni ile hela tunatumia inaundwa, inatengenezwa. Ikiwa inatengenezwa, si itengenezwe kulingana na uwezo na kujimudu kwa wanadamu. Hilo ni suala la kiuchumi nilikuwa nagusia kidogo, lakini sasa hebu nikalizamie hili suala la huyu bwana Zakayo ambao anajifanya yeye ndiye anajua anakuwa kiongozi wa kila kitu. Nimeona saa hii ameruka ameenda anataka kuwa kiongozi wa Afrika. Akimaliza kutoka Afrika anataka kuenda kuwa kiongozi wa ulimwengu mzima, in that global vile nimesema. Lakini sasa hapa tunashindwa kuelewa kuwa unawezaje sasa kuenda kujifanya wewe ni kiongozi nje, lakini kutoka kwako nyumbani kumeungua, watu wanalia, wameteseka. Maneno gani haya ambayo unaenda kuyazungumzia pale unataka yafanywe, ila hali kutoka kwako we mwenyewe nyumbani umeshindwa kufanya? Unaona Wakenya wanalia njaa, unaenda kusimama huko, bendera ya Kenya inawekwa nyuma yako mahali umekaa, ingine inawekelewa juu ya meza, ati is a president from Kenya.
Lakini wale watu ambao unaenda kuwakilisha pale kama Wakenya, hao Wakenya wamekukataa, hawakutaki kutoka nyuma. Hii kifua chako ndugu yangu kitakufikisha wapi? Zakayo. Hata saa hii haujaona dalili ya kuwa mti unaendelea kukatwa uko karibu kuanguka. Wakati niliposikia eti umeita viongozi wa Kenya Kwanza State House, umekaa umeanza kuwaambia ati waende maeneo bunge zao ambapo wametoka, waende kuzuilia Wakenya waandamanaji wako na njaa, ati waende kuwazuia wasiandamane. Sincerely speaking, we ni akili gani hii unatumia? Ni akili gani hii unatumia? Ni maandamano hutaki yafanyike ama ni kilio ambacho Wakenya wanauliza hutaki waulize? Itakuwaje sasa unataka kufunika maovu yote umefanyia Wakenya ama unafanyia Wakenya? Na unajua sasa hapa itatufanya tujiulize maswali mingi. Ukiona umeanza kutumia wajumbe eti waende kuzuia watu wasiandamane katika maeneo bunge zao, jambo la kwanza tunaweza kujua ni ile ya kuwa umekubaliana ya kuwa kila upande na kila sehemu maandamano iko. Maandamano iko, ndio maana unatuma wajumbe eti waende kuambia Wakenya watulie wasiandamane. Unaonyesha nini? Hao wajumbe wanaenda kutumia vyombo gani kuzuia hiyo maandamano? Wanaenda kutumia vyombo vya polisi, na hiyo polisi mbona hautumii hiyo polisi kuwatuma waende wakanye hayo maandamano? Na polisi wataenda kukanya maandamano namna gani? Kwa vile kikatiba Wakenya wamepewa hizo nguvu za kufanya maandamano, mradi tu hayo maandamano yanafuata sheria, yanakuwa ni watu wanaandamana kwa utulivu bila kuharibu, kudhulumu ama kukiuka maisha ya yule mwingine ambaye haandamani. Lakini inakuwaje sasa unasema hutaki waandamane? Sasa utakataa wasiandamane namna gani? Unajua hiyo ndio hatujaelewa. Na hawa wajumbe unawatumia waende kutumia silaha gani? Wanaenda kutumia lugha gani? Ama wanaenda kutumia watu wa gani? Juu hao watu ndio wale wanasema wanaenda kuandamana. Sasa utaenda kuwaambia wawache kuandamana ukitumia lugha gani? Ama hao wajumbe wako wakutumia lugha gani? Kwanza ulisikia Wakenya tulitoa ilani. Mjumbe yeyote yule ambaye alienda bungeni akapitisha ile sheria kwa kupiga kura kusema ndio anataka hiyo sheria ya kutoa ushuru itekelezwe, tuliwawekea vikwazo, hatutaki kuwaona nyumbani. Uliona kama huyu kiongozi wako Pandia wa wengi bungeni, Pandia, narudia Pandia, uliona alipofika kwake nyumbani, nyumbani kabisa, walimwambia atoke akwende kabisa, asijaribu kuwasalimia hata kuwasalimia. Sasa unataka watumie mbinu gani kwenda kuwazuia wale ambao wanamfukuza kutoka nyumbani? Ataenda kusimama wapi? Bwana Ruto, Bwana Ruto, kubali yaishe, kubali yaishe. Na hapa mahali ambao unafikiria unataka kupeleka Kenya, Wakenya tumekataa. Punda haisongi sasa, mzigo umezidi. Punda akikataa, mzigo ukizidi amelala chini. Saa hii elewa ya kwamba punda amelala chini, hasongi tena, hasongi. Wacha nikutayarishe ya kuwa hii maandamano ambayo imetangazwa itakuja next Wednesday. Papa ndiye president wetu tunajua, na tunajua yeye ndiye president wa Kenya, alipigiwa kura na Wakenya. Hata akisema sasa hataki maandamano, hata yeye amepitwa na wakati. Wakenya lazima tusukume mbele. Kwanza, bei na gharama ya maisha ishuke, server zifunguliwe. Wewe mwenyewe Ruto na hao wajumbe unaendelea kununua. Wakenya tuliamua kukuachia hao wabunge. Tulikuachia wabunge Wao bungeni na huyo Moses Wetangula na Amason Kingi wako. Wakenya tumeamua tunajiwakilisha sisi wenyewe. It is up. It is up. Endelea kujitayarisha. Huwezi ukasumbua Wakenya hivi, uwafunge, uwafanye kama wafuasi wa Mackenzie huko Shakahola wakiendelea kukonda, alafu wewe unataka kunona, unone na pesa zetu, ati unataka kutukata ushuru. Tumekataa. Kenya saa hii tumesema tumekataa. Ole wenu. Mpenzi mtazamaji yule ambao unapenda kuangalia hii channel yangu, you can like, you subscribe, then you share. Inaitwa Base TV. Ukienda kwa YouTube, uponyeze hapo search, uandike Base TV, utaendelea kupata malalamiko na mile naendelea kutoa maoni yangu. Asante. Asante sana Mkenya.